Bwana Rachi amfata bidada Merali alipojificha, akamwambia Merali, Merali, kwa nini umejificha huku Merali wangu? Ndipo bidada Merali anamwambia kwamba hivi nimejificha kwa sababu zaidi anataka kwenda kumripoti Asiye. Akamuuliza Asiye amefanya nini? Bidada akaanza kwa kumwambia ukweli kwamba Asiye anatafutwa kwa kesi ya mauaji, lakini Rachi, si unanipenda, kuna kitu kizito nataka nikuambie, ambaye usijali, wewe niambie, kuwa na amani, siri yako kwangu ipo sehemu salama. Bidada akamchukua na kumpeleka ndani kwenda kumwambia kila kitu. Huku nako Zua akimwonea huruma shoga yake Helen kwa kuendelea kulazimisha mapenzi kwa bwana mkubwa Kemal, ingawa Kemal mwenyewe anasema kwamba mpenzi wake wa kwanza na mwisho duniani kumpenda alikuwa ni bidada Asiye, na sasa hivi ajui afanyaje juu ya familia yake imetengana naye, huku akimsihi Zua kwamba ujauzito wake anatakiwa bwana mkubwa Mahir au fahamu, huku akimwambia sawa, nitamwambia Mahir kila kitu kinaenda kuwa sawa. Upande wa pili nako Rachi baada ya kufahamu kila kitu kwamba Nergis alinusurika kubakwa, yule mbakaji akashambuliwa na bidada Asia, akamwambia Merali usijali, sitamwambia mtu yoyote. Sasa bwana mkubwa Rachi akiwa njiani kuelekea kumfuata Kemal, kwanza akanakumbukia ile siku majibu ya DNA yalivyosomwa, yakaonyesha kwamba wale watoto ni wa Mahir, na hata siku zile mke wake akamwambia kwamba adui yako sasa hivi ni bwana mkubwa Kemal. Kemal akafuata akawa na hasira, wewe bwana mshenzi sana wewe, kwa nini umemdanganya dadangu? Nini nini, foka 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 pale. Sasa bwana mkubwa Kemal amwambia unanifokia nini? Mbona sasa hivi dadako anafahamu kila kitu? Ambaye afahamu nini? Anafahamu nini hivi na hivi na hivi. Anambia ah, sasa na mimi naomba nikwambie kwamba hivi mtoto wako Nergis alinusurika kubakwa, kwa hiyo Asia akaamua kumuua ule mbakaji. Anambia ah, unasemaje? Anambia ndio hivyo. Sasa bwana mkubwa akana kumbukia siku zile alivyokuwa akimtukana na kumtupia lawama kali bidada Asiye kwa kumuua mwanaume wake. Sasa baada ya kujua kila kitu, Kema akampigia Helen simu na kumwambia kwamba asiondoke nyumbani, amsubirie hapo hapo kwa sababu amesambaza uvumi wa uongo kinoma noma. Helen mwenyewe akamfuata mamake na Mahiri na kumwambia naomba unipatie anwani ya nyumba ya Mahiri aliyohamia. Akamwambia sawa, wewe nenda nitakutumia. Mahiri mwenyewe akiwa na dogo janja Ugu na Nergis walikuwa wanataka kuandaa mazingira ya kucheza PlayStation. Sasa bwana mkubwa Ugu akasema mimi leo nataka nicheze leo leo, mimi habari za kucheza kesho siwezi, nataka tufanye kila kitu leo leo. Sasa upande wa pili nako Kema akafika mpaka nyumbani akaanzisha timu hili. Hey, ni wapi? Wewe mshenzi sana hey. Sasa mama yake na Mahiri anaambia bana, wale watoto na bwana mkubwa Kema, kila kitu kikawa sasa hadharani. Bwana mkubwa akaambia sikiliza, Heli na ameelekea nyumbani kwa Asia. Sasa Asia mwenyewe wale watoto na bwana mkubwa Mahiri walipata kuondoka kwenda kuchukua waya kwa ajili ya kuchezea game. Sasa Asia akanapigwa sana simu na bwana mkubwa Kema asimruhusu Helen aingie ndani ya nyumba yake, lakini bidada Asia alikuwa haipokei ile simu, huku bwana mkubwa akaendelea kujitahidi kukwepa magari na kuovertake ili aweze kumwahi bidada Asia. Sasa Asia mwenyewe huku alijikuta tayari ameshamkaribisha Helen ndani ya nyumba. Helen kumkaribisha ndani ya nyumba, anaambia Asia, kwani umenifanyia hivi ubaya eh? Muda wote nilikuwa nakuchukulia kama shoga yangu, mtu mwema, lakini umeamua kuwa adui yangu namba moja. Tangu uje katika maisha yetu, ndoa yangu imekuwa ngumu na maisha yangu yamekuwa magumu. Sasa nataka nikuambie kwamba kila kitu leo kinaenda kuwa mwisho wake. Akamchukulia kisu na kuanza kumtishia kumuua, huku bidada Asia akiwa na hofu kinoma noma. Kwa bahati nzuri Kema naye akapata kufika. Asia, msifue, mruhusu, usimfanye chochote, maneno kibao. Sasa bidada hii nikamwambia mimi sitakuwa naachia tu hichi kisu, ila naomba nikwambie kwamba leo hii utaenda kuishia polisi kwa kosa lako la mauaji. Sasa bidada Eli na Asia wanatoka nje, unakuta sasa bwana mkubwa Kema anakamatwa mapolisi baada ya Kema kujisalimisha kwa mapolisi kwamba yeye ndo anahusika na kifo cha bwana mkubwa Halid. Nergis pamoja na Ugu akafika pale na kumwambia baba, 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 tafadhali usiondoke. Lakini bwana mkubwa Kemal akamwambia Mahir, tafadhali na kuomba uwachunge watoto wangu.